La Mungu Isaya Benson Mwakilembe,
Naam,
uko uliko kuna usalama?
usalama upo, lakini nimeshtuka kidogo kwa sababu nimesikia watu wanasema baba yetu mtakatifu wa vita Vladimir Putin amepungukiwa na silaha. Sasa nikasema mambo haya ngoja kwanza tupate uhakika kutoka kwa mchambuzi wa mambo, tujue kweli, je, kapungukiwa na silaha au ni nini?
Usiseme mchambuzi wa mambo. Sema mwalimu wa wachambuzi
Haya, mwalimu wa wachambuzi, twende kazi.
ama mchambuzi mkuu.
Sawa.
Mwakilembe, vita hivi mpaka sasa ifikapo mwezi huu tarehe 24, nadhani siku moja mbele au siku mbili mbele, basi vitakuwa vimekamilisha mwaka wa tatu tangu vita hivi vianze.
Yes.
Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, pale ambapo Vladimir Putin kama unavyomuita wewe alipoamua kuchukua maamuzi magumu na kuushangaza ulimwengu. Kwa hiyo mpaka sasa mafanikio ni makubwa mno kwa upande wake yeye Vladimir Putin, na mafanikio ni kiduchu sana kwa upande wa Zelensky ama aka Myahudi wa michongo michongo ama Zelensky mwenyewe. Lakini pia ifahamike ya kwamba kwa miaka yote mitatu, tunakwenda kukamilisha miaka mitatu muhimu ya vita, Marekani kama Marekani peke yake ametumia zaidi ya bilioni 100 ambazo hizi ni dola za Kimarekani bilioni 100. Pia vile vile ukiangalia upande wa Umoja wa Ulaya wametumia na wenyewe pia zaidi ya bilioni 50 kwenda 70 mpaka sasa. Na misaada mingine, changanya misaada mingine ni bilioni 250 mpaka sasa imetumika katika vita hivyo vya Urusi na Marekani, maana Urusi na Marekani. Ndio maana gazeti moja la New York Times na baadhi ya commentators kutoka Marekani walisema kwamba kwa sasa kwamba tulipofika ni wazi kwamba tishio namba moja kwa Marekani ni Urusi. Urusi ndio kikwazo kikubwa kwa Marekani.
Yeah.
Na wanafahamu kabisa wakiingia bumper to bumper, battle to battle, yani chuma kwa chuma, na kwamba Marekani pale hawachukui muda sana pale mbele ya Urusi, hawachukui muda sana. Lakini pia vile vile mpaka sasa Mwakilembe amekufa raia 500,000 tangu vita vianze, tunazungumzia miaka mitatu sasa, wamekufa watu 500,000 mpaka hivi tunavyozungumza, ndugu yangu Mwakilembe. Na pia vivyo hivyo watu zaidi ya milioni 7 na 200,000 wamelazimika kutoka nchini Ukraine na wamekimbilia wengine Marekani, wengine wamekimbilia Umoja wa Ulaya, na wengine milioni 5 mpaka milioni 6 basi hawa waliona ni wazi bora waende kwa mtaalamu Vladimir Putin nchini Urusi, maana hawa wengi wanatoka ukanda wa Kiev na ukanda wa Donbass ambao wengi wana asili ya Urusi, wanazungumza Kirusi vizuri sana pamoja na lugha zingine za huko nchini Ukraine. Mwakilembe, vita havina macho na vita havina mwenyewe, na vita ni lazima uwe na silaha za kutosha.
Ndio.
Kwa wakati mwingine kuishiwa silaha katika vita ni jambo la kawaida sana, endapo tu poto kwa wewe hujajiandaa vilivyo. Na mambo mengine unayosikia yote kwamba Urusi ameishiwa silaha ni kwa sababu tu Urusi amekuwa akipata sapoti kwa silaha kutoka Korea Kaskazini na Korea Kusini na Kaskazini na Irani.
Iran, yes.
Yaani Irani na Korea Kaskazini wamekuwa ndo watu ambao wakimpatia Urusi silaha tangu vita vianze pasipo kuogopa vikwazo vya manyang'au ama vikwazo vya manyangu nyangu. Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, zingine ni propaganda kwamba Urusi ameishiwa silaha, labda pengine kwa sababu Urusi kwa miaka hii yote ya vita amekuwa pia akitegemea sana silaha zake kutoka upande wa Irani. Ndio hapo wanasema kwamba Urusi ameishiwa silaha. Lakini pia vile vile amekuwa akitegemea sana silaha zingine kutoka upande wa Korea Kaskazini. Na wakati mwingine amekuwa akitegemea sana silaha kutoka upande wa China. Yaani matirio ya silaha mara nyingi pia ametoa sana kutoka China kwa Xi Jinping. Wapo pengine kwa mtu kuomba silaha asaidiwe kutoka Korea, kutoka Irani, kutoka China, labda pengine ndo wanahisi pengine huenda Vladimir Putin ameishiwa silaha.
Kwa hiyo waliotoa hiyo taarifa kuwa Putin ameishiwa silaha ni watu wa magharibi.
Yaani watu wa magharibi ndio wamezungumza hivyo.
Utakumbuka vita vikiwa vinaanza, walizungumza kuzungumza, wakasema kwamba Urusi anatumia silaha za zamani, kama unakumbuka, silaha za vita vya pili vya dunia. Urusi hana silaha za kutosha, kama unakumbuka vizuri. Wakasema Urusi huyu ana uchumi wa kutosha, hawezi kwenda, hatafika mbali, hatafika mbali sana. Wakasema Urusi huyu hana wanajeshi wa kutosha, atumia wafungwa, atumia Wagner. Bila Wagner Urusi sio chochote, hawezi kufika popote pale. Wakasema kwamba huyu tunamuondoa tu, hawezi kutushinda, si Umoja wa Ulaya, hawezi kutushinda hata kidogo, na hatakiwi kutushinda. Kauli ambayo alizungumza Stoltenberg na mwanamama yule mwenyewe, kama mnamkumbuka, rais wa Umoja wa Ulaya
Ursula von der Leyen.
Ursula von Leyen mwenyewe akasema kwamba Urusi hatakiwi kushinda. Kauli pia alizungumza mtu mmoja anayefahamika kama Emmanuel Macron wa Ufaransa. Sasa hivi si yuko wapi? Azungumzi tena. Watu wanahoji Ufaransa yuko wapi? Watu wanahoji Ufaransa Makilembe amekimbilia wapi? Ufaransa yuko wapi mpaka sasa?
Yuko wapi kwani? Au yuko Israeli?
Kwa sababu hasikiki tena. Hatumsikii tena. Yaani hasikiki tena kwenye vita vya Ukraine, hatumsikii kabisa. Ufaransa yuko wapi Ufaransa? Isipokuwa tunamsikia Uingereza, tunamsikia Ujerumani, tunamsikia Marekani. Hao ndio tunaowasikia. Hata kikao cha mwisho cha Volodymyr Zelensky ambaye pia alialikwa kimefanyika huko Frankfurt, Munich nchini Ujerumani. Mfaransa Makilembe mropokaji huyu yuko wapi mpaka sasa? Kwa mwalimu wa neno la Mungu, fahamu tu ya kwamba Urusi kwanza wale ni wafua vyuma. Urusi silaha zao wao wanatengeneza wao wenyewe. Urusi hawanunui silaha isipokuwa wanauza silaha. Lazima hapo kidogo Mwakilembe nielewe. Urusi hawanunui silaha isipokuwa wao ni wauzaji wakubwa wa silaha. Urusi wana viwanda vya kutengeneza silaha. Urusi wana madini ya chuma mahususi kwa ajili ya kutengeneza silaha na mambo mengine. Urusi sio kila silaha anayo. Fahamu pia hilo.
Okay.
Sio kila silaha anayo. Fahamu pia hilo. Urusi ni moja ya taifa ambalo wana akiba kubwa sana, akiba kubwa sana ya silaha ambazo zilitengenezwa kipindi cha vita baridi 1975 mpaka 1991. Hizo silaha za vita baridi hawakuwahi kuzitumia mahala popote pale mpaka sasa. Hizo silaha zipo za kutosha, isipokuwa vita ni washirika, isipokuwa Irani yeye ana silaha ambazo ni hatari zaidi anazo pia. Lakini pia vile vile Urusi bado hajatumia zile silaha zake, zile hajatumia bado. Ana silaha za kufa mtu ambazo ni nyingi, zile kubwa kubwa, the most deadly weapons anazo Urusi, hajatumia bado mpaka sasa. Si umeelewa? Kwa hiyo vita ni washirika, silaha zingine lazima uchukue kwa jirani yako. So silaha ambazo Urusi anazo ni kubwa, ambazo akipiga pale ataua watu ambao wasiokuwa na hatia.
Yeah.
Maana mpaka sasa wamekufa raia 500,000 mpaka sasa. Raia 500,000 mpaka sasa wamekufa nchini Ukraine. Na Urusi wamekufa raia laki na mara nyingi ni wanajeshi, sio raia. Wanajeshi 130,000 mpaka sasa, 130,000. Ukraine 1,500,000.
Okay.
Combine na raia 1,000,000 wamekufa, 1,500,000 Ukraine. Hana jeshi tena. Si umeelewa? Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba silaha Urusi kama kaishiwa anazo tena, ambazo ni nzito, ambazo ni hatari zaidi anazo. Ila nyepesi nyepesi hizi anachukua, anaanza akachukua Korea Kaskazini, akachukua hapo Irani, nyepesi nyepesi hizi ambazo zinamfaa Ukraine. Maana zile ambazo Urusi anazo nyingi hazimfai Ukraine, zinamfaa Marekani, zinamfaa Umoja wa Ulaya. Umeona? Na yeye amesema hivi, Urusi anapambana sana kuepusha vifo vya watu wasiokuwa na hatia sana sana. Juzi ametumia yale makanzari yale. Umeona kaua watu hapo Kivu hapo. Umeona?
Ndio.
Yale makanzari ambayo ni makubwa, ambayo yale ambayo sasa yale hataki kutumia sana yale. Kwa anahitaji silaha nyepesi nyepesi, yeye nyepesi nyepesi nyingi hizo hana, yeye ana masilaha mazito mazito. Akipiga kachimba bwawa, akipiga kachimba bwawa, ni makubwa Mwakilembe makubwa. Umeona? Kwa hiyo inabidi awe na silaha ambazo zinaendana na aina ya vita ambazo yeye anapigana. Mwakilembe, umenielewa?
Nimekupata.
Umeelewa vizuri?
Oh.
Basi ndio maana Urusi sasa, kwa kitendo cha Urusi kuchukua silaha Irani na Korea, Urusi kaishiwa silaha. Angeishiwa silaha angekuchukua majimbo.
Ndo hapo sasa, maana unagundua hizo ni propaganda. Kumbe ndo maana alienda kuomba ballistic missiles huko Irani za masafa mafupi. Ndicho hiki sasa nakumbuka unachokiongea hapa kuwa alikuwa anataka silaha kulingana au kuendana na aina ya vita anavyopigana.
Aina ya vita, sababu wewe huwezi kutumia, yeye ana madude makubwa. Na sheria za kivita hautakiwi kutumia silaha nzito nzito. Sawa? Bila sababu za msingi. Kwa hiyo silaha zinazochukua nchini Irani ni zile za kawaida zenye madhara ya kawaida kawaida tu. Yeye anaishiwaje silaha sasa? Anaishiwaje silaha? Tangu lini Urusi akaishiwa silaha? Kwamba wao hawana akili au? Umeona? Wao hawana akili, wanaishiwaje silaha? Umoja wa Ulaya ndio wana silaha za mawazo mawazo, za mashaka mashaka. Wanaogopa kwamba eti wakimsaidia Zelensky wao watabaki na nini?
Eh.
Ilifika hatua waliishiwa mpaka risasi. Inaweza ukajiuliza, Umoja wa Ulaya wote waliishiwa mpaka risasi. Yaani spidi ya utengenezaji wa risasi ikawa ndogo kuliko matumizi ya risasi nchini Ukraine. Kwa maana nchini Ukraine matumizi ya risasi ni makubwa mno kuliko uzalishaji ndani ya Umoja wa Ulaya.
Mm.
Wakaanza, oh, sasa tumeshatoa silaha za kutosha mpaka tumemaliza mpaka akiba yetu. Yaani ile akiba yao wamemaliza, ile akiba yao wamemaliza. Urusi anaishiwaje silaha Mwakilembe? Walioishiwa silaha ni Marekani na Umoja wa Ulaya ambao wameshindwa kumsaidia Volodymyr Zelensky mpaka sasa, mpaka majimbo ambayo yamechukuliwa. Avdiivka imechukuliwa na Krinka imechukuliwa.
Eh.
Kajimbo kamji ka Krinka pia kamechukuliwa. Sawa?
Eh.
Sasa mtu ambaye ameishiwa silaha angechukua majimbo? Mtu ambaye ameishiwa silaha angeweza kuchukua majimbo? Angeweza kuhimili vishindo? Alisema hivi Vladimir Putin, Urusi wana silaha ambazo wanaweza kuzitumia kwa miaka 10 mfululizo, miaka 10 mfululizo. Na tulizungumza siku moja mwaka juzi, mimi na wewe hapa hapa, sawa? Tukasema hivi, Urusi anaweza akapigana vita miaka 5 mpaka miaka 6. Tulizungumza hapa.
Eh, ni kweli.
Tulisema Urusi anaweza akapigana vita miaka 3 mpaka miaka 6. Hapa tukazungumza. Hivi tunavyozungumza Mwakilembe, mwaka wa 3 umeshaisha sasa.
Eh.
Mwaka wa 3 yuko mwamba yuko vitani, mwamba yuko vitani. Hivi Mwakilembe, aliyeishiwa silaha anaweza akachukua jimbo?
Haiwezekani.
Aliyeishiwa silaha anaweza akachukua jimbo?
Haiwezekani.
Sasa inakuwaje? Hizo ni unajua wanaongea sana.
Mm.
Na vita sio maneno. Vita ni vitendo. Wanaongea sana, wanakaa vikao vingi. Ukishakuwa mtu ukaa vikao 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 vikao, Mwakilembe hauwezi fanikisha malengo yako.
Mm.
Ukipanga sana utashindwa kuchagua.
Mhm.
Ukipanga sana utashindwa kutekeleza. Vikao vikao kama wachawi, utekelezaji ni mgumu. Mwakilembe, usipange mambo mengi, panga mambo machache kama Vladimir Putin. Target ni hapa, tuna focus hapa, sawa sawa. Haya, mbele mbele yao, nyuma mwiko.
Mhm.
Mbele mbele yao, nyuma mwiko. Urusi ni mbele mbele yao, nyuma mwiko. Amewanyoosha, wameanza, oh, sasa huyo ameshwa, mambo yale yale. Ukraine is winning, Ukraine is winning, Ukraine is winning, Ukraine is winning. Kumbe ni uongo mkubwa. Umeona? Mwisho wa siku Tucker Carlson akawaambia jamani, yeye akawaambia hivi, Tucker mwenyewe akawaambia sikilizeni niwaambie kitu kimoja, sawa? Alienda Ulaya Tucker Carlson, Ulaya Mashariki, na tena aliongea akiwa Poland.
Mhm.
Akasema huku, alikuwa anaongea na raia. Akasema huku nyie mnaambiwa Ukraine is winning, anashinda nini?
Mhm.
Ukraine is not winning, Ukraine is very badly losing.
Mm.
Ukraine inapoteza, ishindi inapoteza. Mnadanganya na vyombo vya habari, Ukraine inapoteza watu hapa, haiwezekani, haiwezekani. Wakashangaa majimbo anaenda mpaka sasa. Aliyeishiwa silaha kama Umoja wa Ulaya na Marekani wangekuwa wana silaha bado, sawa? Wanazo silaha bado, sawa Mwakilembe? Ukraine isingepoteza pale. Isingepoteza. Ni kwamba zimeisha, hawana. Na pia wanaogopa zitatunguliwa huko.
Mhm.
Mwalimu neno la Mungu.
Na
Yule anaitwa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aka mfua vyuma, kiboko ya mashoga,
kiboko ya wachawi.
kiboko ya wauni wote na matapeli duniani, yule pale. Kwa hiyo wewe ukiwa unafikiri yeye anawaza mbele ya muda, mkiwa mmelala yeye yuko macho. Nyie mnaamka yeye amelala. Anakuwa tayari ameshawaza mbele yenu nyinyi. Kwa ni ngumu kwa Vladimir Putin kuishiwa silaha, ni ngumu kuishiwa wanajeshi, ni ngumu.
Ndugu yako umesikia ameishiwa wanajeshi, amepungiwa na wanajeshi 20,000 hapa.
Nani huyo tena?
Si ndugu yako wa taifa la Mungu.
Kwa amepungukiwa. Haya bwana.
Ah, ndugu yangu, asante bwana.
Haya, nashukuru.
Haya haya.